Sifa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Amen. Ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu aliyekuleta. Amina. Sio kwa akili zako wala kwa ufahamu wako. Ni Mungu Roho Mtakatifu anayetukumbusha kwa habari ya kutenda mema na kuwemo nyumbani mwa Bwana. Ni wajibu wetu kwa ajili ya kuabudu siku yetu ya Sabato ya Jumapili. Haleluya. Haleluya. Na tusipofanya hivyo kwetu ni dhambi. Amen. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu ashukuriwe aliyekuleta mahali hapa. Amen. Amen. Salamu kwa mchungaji. Mchungaji anawasalimia, anasema yuko pamoja na sisi katika ibada hii. Haleluya. Wakati huu na majira haya ni wakati wa kuandaa moyo wako. Twende kula mezani pa Bwana. Kila mtu ajisevie sawasawa na alivyohitaji. Amina. Bwana anakwenda kusema na wewe. Hautaondoka kama ulivyoingia mahali hapa. Amen. Maswali yako uliyokuja nayo, Bwana leo anakwenda kukupatia majibu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana akufungue. Bwana akutane na maisha yako. Bwana akutane na shida yako. Haleluya. Mungu akutane na kila swali linalokutatiza kwenye wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ulioko hapa leo, wewe ndiye Mungu aliyekusudia kwa ibada hii. Amen. Haleluya. Basi niseme andaa kalamu yako na daftari yako kwa ajili ya kwenda kula mezani pa Bwana. Wakati mtumishi wa Mungu mtume anakuja madhabahuni, naomba usimame tupigie Yesu makofi. Makofi mengi kama mvua, makofi mengi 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 mengi. Makofi yako ni dhaifu, nasema makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Msipoamini hao manabii na mitume ambao Bwana ameleta kwenu, hata Yesu akileta mufu kutoka mbinguni hamtaweza kuamini. Kwa hiyo ni heri kuwaamini watumishi wa Mungu walioko mbele yako. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu kelele nyingi.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Nisaidie kumpa Yesu kwa shangwe na vigelegele. Iwe Satani tinouya wouri weshoko tichiti vikiti nemunondo weshoko neropa la Jesu. Viva Jesu, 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 viva Jesu.
Hai! Viva! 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 Viva!
Naya Jesu, Naya Jesu, Naya Jesu, Naya Jesu, Naya Jesu, Naya Jesu.
Naye! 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 Naye!
Wewe Shetani hauna nguvu ya kupiga watu wa Mungu wameoshwa kwa damu ya Yesu.
Aye! Wai! Hai! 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 Hai!
Yesu moto, Yesu moto, Yesu hai, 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 Yesu hai.
Hayo! Hai! Moto! Moto! Hai! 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 Hai!
Vigelege.
Aibo! Aibo!
Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Elohim, Jesus Christ, Legmaya, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta.
Ha! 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 Ha!
Vita vyetu si juu ya damu wala si juu ya nyama, Ni katika ulimwengu wa roho, tukishindana na majeshi ya giza hili, tukiteka nyara, tukichukua mateka, tukichukua utawala, tukimiliki mitaa, tukimiliki mataifa. Anasema ametupa Tanzania. Tanzania iko chini ya utawala wa Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh,
Amen.
nasikia Roho Mtakatifu anasema ametupa Tanzania na Tanzania iko chini ya miliki ya Yesu.
Amen.
Tanzania ni ya Yesu.
Amen.
Tanzania ni ya Yesu. Tanzania ni ya Yesu. Tanzania ni ya Yesu. Ulimwengu wa roho sasa umetoa ruhusa. Ulimwengu wa roho sasa umeiachia Tanzania. Ulimwengu wa giza umeiachia Tanzania. Tanzania tumeinyang'anya kwa wachawi, tumeichukua kwa wasihiri, tumeichukua kwa wasoma nyota, tumeichukua kwa waganga wa kienyeji, tumeichukua kwa wachawi, tumeichukua kwa waganga. Tanzania ni ya Yesu. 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 Wow! Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Ta! Eta! Woo! Tanzania ni ya Yesu. Ay, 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 ay. Hallelujah. Shike mkono jirani, mwambie jirani, jirani, tuketi. Hallelujah. Hallelujah. Roho Mungu ananiambia Tanzania ni mali ya Yesu. Roho Mungu ananiambia Tanzania ni mali ya Yesu. Tumeshaichukua Tanzania huko kwa wachawi. Tumeshaichukua kwa Illuminati na Freemason. Sasa ni ya Yesu na Yesu anakwenda kutawala. Sasa ni ya Yesu na Yesu anakwenda kutawala. Tutahubiria mataifa na makabila. Tutahubiria makabila na mataifa. Tutahubiria wilaya na miji. Wote lazima wamjue Kristo Yesu. Mwanza ni ya Yesu. Nyamagana ni ya Yesu na Ilemela. Oh, Magu ni ya Yesu na Kisesa. Oh, Ukerewe ni ya Yesu na Sengerema. Oh, Mwanza ni ya Yesu ameichukua leo. Nasema Mwanza ni ya Yesu ameichukua leo. Haleluya, haleluya. Kama tunavyoteka na kumiliki miji, ndivyo ambavyo unakwenda kuchukua mateka chochote ambacho adui shetani amekichukua kwenye maisha yako. Na Sema kwenye ibada hii hakuna cha kwako ambacho adui atakaa nacho. Nasema kwenye ibada hii hakuna cha kwako ambacho adui atakaa nacho. Nasema uzidi kuwa hodari, hakuna cha kwako ambacho adui atakaa nacho. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10. Ephesians chapter number 6 verse number 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Amina.
Katika Bwana mzidi kuwa hodari. Alafu mkisha kuwa hodari katika Bwana, muwe hodari katika uweza. Unanisikia? Hodari katika uweza na nguvu zake. Mtu hodari ni mtu anayejitahidi. Amina.
Amen.
Mtu hodari ni mtu anaye Mtu hodari ni mtu anayejitahidi.
Jitahidi.
Mtu hodari ni mtu asiyechoka. Mtu hodari ni mtu asiyevunjika moyo. Mtu hodari ni mtu asiyekata tamaa. Mtu hodari ni mtu asiyekubali kurudishwa nyuma. Mtu hodari ni mtu asiyekubali kurudi nyuma. Mtu hodari ni mtu asiyekubali kuvunjika moyo na kukata tamaa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nguvu za Yesu na uweza wa Mungu ni uweza namna gani? Uweza wa Mungu na nguvu za Mungu ni za namna gani? Zile nguvu za kuhamisha milima kwa kuiambia kwa maneno ikahama. Muwe hodari katika nguvu hizo, muwe na imani ya kuiambia milima hama, milima ikahama. Muwe hodari katika uweza na nguvu zake. Maana muwe hodari katika kuyatenda yale ambayo yeye aliyatenda, yale ambayo dunia haiwezi kuyatenda. Muwe hodari kwenye kuyatenda, msiogope mnapoyafanya. Muwe na uwezo wa kuambia mto kauka na mto ukakauka. Muwe hodari katika uwezo wa nguvu zake. Anasema ameondoka, ameenda kutuandalia makao ili alipo nasi tuwepo. Lakini anapoondoka ametuacha sisi tuzitende kazi zile ambazo yeye alizitenda alipokuwa duniani. Oh, haleluya.
Amen.
Inasema hivyo Yohana, tupate kuweza kuzitenda kazi zile ambazo alizitenda yeye alipokuwa duniani. Kwa hiyo uwe hodari kwenye kuzitenda kazi ambazo Yesu alizitenda alipokuwa duniani. Uwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu za Bwana unaweza kuambia maji yatoke kwenye mwamba, mwamba ukatoa maji. Nataka uwe hodari kwenye uwezo wa nguvu za Bwana. Uweze kuambia uchumi, sikia, hata kama wanasema uchumi ni mbaya, mimi ni aliyechaguliwa na Bwana, mimi ni mlokole, mimi ni yule aliyeokoka. Uchumi isikie sauti ya Bwana, uchumi isikie sauti ya Bwana, achia. Mwe hodari katika uwezo wa nguvu za Bwana, nguvu zake zile zilizopasua bahari, watu wakapita kwenye bahari. Mwe hodari katika uwezo wa nguvu hizo. Mkikutana na bahari, muiambie bahari, pasuka, nataka pita, pasuka, nataka kupita. Mwe hodari katika uwezo wa nguvu za Bwana.
Amen.
Haleluya. Mwe hodari katika uweza wa nguvu za Bwana. Mlokole aliyeokoka, mtu wa Mungu, Mkristo, ni aibu mchepuko kukusumbua, anasumbua mume wako. Uwe hodari katika uwezo wa nguvu za Bwana. Uingie kwenye maombi useme, kwa jina la Yesu ninaifanya sura yake kuwa mbaya, akimuona amchukie, asimpende, katika uwezo wa nguvu zake. Uwe hodari, uambie kazi, kazi, sikia, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakujia. Oh, haleluya! Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa Majeshi, adui yangu. Itikai. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, adui.
Bwana, Bwana wa majeshi yangu, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, we adui yangu.
Nakujia, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, adui.
Bwana, yangu,
Nakujia
nakujia kwa jina la Bwana,
Bwana wa majeshi, masomo ya niambie masomo.
majeshi yangu, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, we masomo yangu.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, masomo. Iambie ndoa yako,
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, we ndoa yangu.
ewe ndoa. Iambie kazi yako,
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ewe kazi yangu.
uambie uchumi wako,
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, we uchumi wangu.
iambie huduma yako.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, we huduma yangu.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ewe ndoa yangu. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ewe kazi. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haya, haya. Mtikise jirani yako, mtikise jirani yako, mwambie uwe hodari katika uweza wa nguvu za Bwana.
Amen.
Uwe hodari katika uweza wa nguvu za Bwana. Wewe ukiviambia vitu vitokee vinaweza kutokea. Amini. Wewe ukiviambia vitu vikutii vinaweza vikakutii. Amini. Wewe ukiambia mambo ya kubali yanaweza kukubali. Amini. Uwe hodari katika uwezo wa nguvu za Bwana. Wakati ule akina Elisha wanaenda kujenga hekalu la Bwana, wametumwa, wameambiwa waende wakamjengee Mungu nyumba, wakaambiwa wakakate miti makubwa, magogo makubwa, wakaenda na shoka kukata magogo, shoka ikadumbukia kwenye mto wa maji, shoka ikazama. Lakini wakaanza kuwaza, tutafanya nini tufanye kazi ya Bwana? Shoka imezama majini. Bwana akawaambia, chukua kijiti kidogo kikate, alafu ukitupe kwenye mito ya maji, alafu ile kijiti italifanya shoka litoke kwenye vijito, alafu liinuke juu lianze kuelea. Shoka linaweza likaelea kwa neno la Bwana. Oh, shoka linaweza likaelea kwa neno la Bwana. Mto unaweza ukatapika shoka kwa neno la Bwana. Vijito vinaweza vikaachia hatima yako kwa neno la Bwana. Nataka watu walioko mahali hapa wawe hodari kwenye uwezo wa nguvu za Bwana.
Amina.
Wawe hodari kwenye uwezo wa nguvu za Bwana. Uwe hodari kwenye uwezo wa nguvu za Bwana, ukijua hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna uwezo, hakuna usultani, hakuna mamlaka, hakuna usultani, hakuna uwezo wowote, hakuna nguvu yoyote, hakuna nguvu ya aina yote inaweza ikawa juu ya supernatural power of God. Hakuna nguvu yoyote inaweza ikawa juu ya supernatural power of Jesus. Ujue hakuna nguvu inaweza ikawa juu ya supernatural power of God. Ujue hakuna uwezo unaweza ukawa juu ya uwezo mkuu wa Bwana Yesu.
Amen.
Unapo face changamoto yoyote, iface ukijua unaiface kwa uweza, unaiface kwa nguvu, maana wewe ni hodari kwa uwezo wa nguvu za Bwana.
Amen.
Uwe hodari kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe hodari kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe hodari kwenye uwezo wa nguvu zake.
Amen.
Uwe hodari kwenye uwezo wa nguvu zake. Chochote kisikutishe, ujue kabisa mimi ni hodari katika uwezo wa nguvu za Mungu. Hakuna magonjwa yanayoweza kukushinda kwa sababu wewe ni hodari kwenye uwezo wa nguvu za Mungu.
Wa nguvu za Mungu. Anajua hakuna mfalme yoyote duniani ambaye ana nguvu kuliko Mungu ninayemwabudu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kama Nebukadneza akisema hakuna kuomba, Danieli akaongeza sasa, anaomba mara tatu kwa siku. Tena akija kuomba anafungua madirisha yote na milango yote, ili wambea wa mfalme wasikie, waende wakashtaki kwamba Danieli sasa amezidisha. Zamani alikuwa anaomba, sasa anaomba mara tatu, na akija kuomba anaomba kwa sauti kubwa, tena madirisha na milango viko wazi. Danieli ni hodari katika uweza wa nguvu za Bwana. Anajua na anaamini hakuna nguvu duniani, hakuna uwezo duniani, hakuna mamlaka duniani, hakuna usultani duniani, hakuna uchawi duniani, hakuna umaskini duniani unaweza ukawa juu ya nguvu ya Bwana. Hakuna nguvu inaweza ikawa juu ya nguvu ya Bwana. Rebo makateska tamshandara ribradaska posaya. Daniel haogopi. Wanaenda kwa mfalme, mfalme anasema sasa, Danieli, kwa sababu umekaidi amri yangu mfalme, na kutupa katika shimo lenye simba njaa kali, very hungry. Simba hawajawahi kula, simba hawajawahi kula, wana njaa, wana njaa. Tena mwambie Danieli, kabla haujafika chini, simba zitakuwa zimesha kulalua, zimekurukia juu, zimekulalua. Ile moment unafika chini, pap, ni mifupa. Danieli ya kuogopa, kwa sababu anajua hakuna nguvu ya simba inaweza ika overcome nguvu ya Mungu. Oh, hallelujah, hallelujah. Hakuna nguvu ya simba yeyote inaweza ikawa juu ya nguvu ya Mungu wa majeshi. Maandiko yanasema wakati wanamtupa Danieli kwenye tundu la simba, Danieli akaingia kwenye tundu la simba, amedumbukizwa sasa kwenye tundu la simba. Alichokifanya Mungu, akageuza makano ya simba akayafunga, alafu simba ikawa mito ya Danieli. Wakati Danieli analala, analala juu ya simba. Haleluya! Kwa sababu hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna usultani, hakuna nguvu yeyote inaweza ikawa juu ya nguvu ya Mungu. Hakuna. Unawaza nini unapoona changamoto? Unawaza nini unapoona changamoto? Unawaza nini unapoona matatizo? Unawaza nini unapoona shida? Unapopata mateso? Unapopata changamoto? Unawaza nini? Unawaza nini? Maandiko yanasema majaribu hayana budi kuja, lakini Bwana atatuokoa nayo yote. Sema yote.
Yote.
Hata iwe magumu kiwango gani, hata iwe mazito kiwango gani, Bwana ameahidi. Bwana ameahidi atatuokoa nayo yote. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja hapa? Wangapi wamepata cha kuandika? Haleluya, haleluya. Baada ya kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Bwana, nini kinafuata? Mstari Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani ana kitu kinaitwa hila. Hila. Haleluya. Hila za shetani huwa ni mawazo na mipango na vitu ambavyo shetani anavifanya kinyume cha mawazo ya Mkristo, kinyume cha mipango ya Mkristo. Haleluya.
Amen.
Mpeleka mtoto shule akusaidie, akarudi amekuwa changudoa. Hila za shetani. Mungu amekwambia ukiwekeza kwenye kuku, ukajitahidi, ukaenda ukanunua vifaranga 1000, ukaanza kufuga vifaranga vya kuku. Siku moja ukaingia ndani ukarudi ukuta vimeliwa, vimeng'atwa na siafu, vimekufa vyote. Mume alikuwa anakupenda sana, ila ikainuka tu siku moja from nowhere, hataki hata kukuona. Hila za shetani. Ulikuwa unajiamini kabisa kwamba lazima nitafaulu hili, huu mtihani lazima nifaulu. Mwishoni ukaugua, ukashindwa kufanya mtihani, ukashindwa kuendelea. Hila za shetani. Kuna pesa umeweka, unasema hii ikifika mwezi fulani itanisaidia kufanya hili. Kabla haijafika kwenda kufanya hicho kitu umefiwa. Zote unazitumia kwenda kwenu Tabora. Ukifika kuna michango, marehemu alikuwa na hivi na hivi na hivi, majeneza ya kuchangia, nauli na vitu vyote, inaisha yote. Unarudi hauna hata 100, unaanza upya. Hila za shetani. Lakini hatua za kuzishinda hila za shetani, hatua namba 1 ni kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Bwana.
Amina.
Kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Bwana.
Amen.
Kwambia you devil, hauna nguvu dhidi yangu. Mimi nina chapa zake Kristo. Hauna nguvu dhidi ya ndoa yangu. Mimi nina chapa zake Kristo. Hauna nguvu dhidi ya watoto wangu. Mimi nina chapa zake Kristo. Hauna nguvu dhidi ya huduma yangu. Huduma yangu ina chapa zake Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili kuzishinda sana ni kuvaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu ni zipi? Silaha za Mungu zitakusaidia kuzuia mashambulizi ya hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunavyoshindana sisi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama. Ndio uelewe kabisa kwamba vita vyetu si ya fimbo na malungu. Unaona mtu anaanzisha biashara, wateja wanakuja wiki ya kwanza, wiki ya pili, wakishamzoea wanamwacha, na hajawafukuza, na hajawatukana, na hajawadharau, kwa sababu vita si juu ya damu na nyama. Vita vinapigana kwenye ulimwengu wa roho, na unatakiwa ujue tunapigana na kina nani? Na majeshi ya pepo wabaya,
Amina.
wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya.
Mm.
Unaona mtu anampenda mke wake vizuri, lakini inafika tu siku mwanamke anasema huyu mwanaume nimemshiba, yaani amemkula mpaka amemshiba, hataki tena kumuona. Sasa amempenda, lakini inafika hatua amemshiba, I'm tired of. Na maana anauliza mwanamke, mbona nilikuwa namtunza, nilikuwa napambana, Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naleta mboga, nilikuwa namnunulia lotion. Anataka kusuka anasuka, kucha anapaka rangi, nguo anavaa, kila kitu ndani kimo. Mwanamke ameshiba nini? Mwanamke ameshiba nini? Ametosheka nini? Ufalme wa giza, hila za shetani, majeshi ya pepo wabaya. Yesu asaidie.
Amina.
Yesu asaidie.
Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzipinga hila za shetani. Silaha za Mungu ni silaha ya kwanza ni ngao ya imani. Ngao ya imani. Ngao kazi yake ni kuzuia mishale, mashambulizi, risasi, chochote kile cha giza ambacho ni kigeni, elimu mpya, elimu za giza. Nisikie, mishale ya mwovu imekuwa mingi. Sio mpaka shetani aje na mikuki na mikuki na mishale. Kuna hata elimu za kigeni, moto mpya wa kigeni. Haleluya.
Amen.
Moto mpya wa kigeni. Mume wako alikuwa akitoka kazini, anaweka hela mezani, mnaanza kuzihesabu. Mnapanga hii tununue gesi, hii tununue mboga, hii tuweke akiba, hii tuwekeze pale, hii tuweke hapa. Alafu na siku atakutana na moto mpya wa kigeni. Watamwambia wewe, mwanamke haoneshwi hela. Mwanamke haoneshwi wala mwanamke hatakiwi kuona meseji ya hela.
Amen.
Wala mwanamke hatakiwi kujua hela inaingiaje. Ile mwanamke anatakiwa ajue mume wangu ana hela basi. Na nasema aha, ndio tunafanyaga hivyo. Yeah. Mshahara ukiingia message ya NMB unafuta kabla hujafika nyumbani. Haleluya.
Amen.
Moto wa kigeni, elimu mpya, silaha za shetani. Kabla hajafika nyumbani unafuta zile message. Unatakiwa aombe. Kama naomba hela ya kitu fulani, umpe. Aha. Kama hauna, unasema sina. Na yeye ajue hauna. Sawa? Sawa. Kwa sababu alikuwa analeta mezani mnapanga maendeleo. Sasa akija, unaona akifika, anapiga story, anaangalia taarifa ya habari. Kama kuna mechi ya Simba na Yanga anaangalia anamaliza. Anakula anaenda kulala. Mbona siku hizi hatupangi mipango ya maendeleo? Anasubiri mwambie nataka gesi, nataka unga, akupe. Hakuna tena, uzioni tena. Zinakaa. Kwa sababu hazina kazi. Shetani anaanza kuzipa kazi. Unajua bwana, wanaume waangalizie mpira nyumbani. Sikiliza wewe, unaangalizia mpira baa. Si anazo kipindi kile asingeweza, kwa sababu zikifika nyumbani zinaanza kupangiwa matumizi na majukumu ya kufanya. Sasa zinabaki mfukoni. Kwa hiyo kabla hajafika anaanzia baa. Akifika kule shetani anampa matumizi. Anajinunulia, ananunulia na wengine. Ananunulia na mhudumu. Yesu asaidie sana.
Amen.
Hila za shetani. Hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Ukisoma hapo kitabu cha Efeso utaona dirii ya haki, ngao ya imani, chapeo ya wokovu, miguu naivika utayari upatao injili ya amani. Alafu kisha kuweza kuvaa silaha za Mungu, kusimama. Ausaidie Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo tunazipinga hila za nani?
Shetani.
Za shetani. Jambo la tatu, kumwomba Bwana akupe jina jipya. Nisikilize hapa. Kwenye kila kiwango ambacho Mungu anataka kumweka mtu, lazima Mungu alitafuta jina jipya akawapa watu. Kwa Kwenye kila hatua ambayo Mungu alitaka kumweka mtu, Mungu alitafuta jina jipya akampa mtu. Nisikize nikwambie. Jina jipya haimaanishi lile jina lako la nyumbani likatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona, lakini Mungu akakupa jina jingine katika ulimwengu wa roho. Alafu jina hili likabeba kusudi lako. Jina likishabeba kusudi lako, maana yake linabeba baraka zako.
Amina.
Hata kama ukizaa mtoto, angalia unampa jina gani. Unajua mimi shangazi yangu nilikuwa nampenda sana, nataka nimuite mwanangu jina la nani? La shangazi. Unajua shangazi nilikuwa nampenda. Shangazi yako alikuwa tasa, alikuwa azai. Uwe na uhakika huyo mtoto umefunga kizazi chake kwa jina. Unajua mimi bibi yangu namkumbuka sana, ni bora mwanangu nikamuita jina la bibi yake, hata kama ni la Kikristo, kwa sababu umeshaunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Umeshaunganisha dots kwenye ulimwengu wa roho. Bibi yake alikuwa akizaa halei. Akizaa halei.
Hari.
Akizaa anapeleka kwa bibi, akizaa kwa mjomba, akizaa kwa fulani, akizaa kwa fulani. Yeye anabaki empty. Anakula bata. Uwe na uhakika huyo mtoto akizaliwa atapita kwenye reli ile ile. Jina la mjomba, mjomba alikuwa mchawi. Uwe na uhakika mtoto wako atakula nyama, atakupika akule, aanze kukuloga mama yake. Mtoto amejifunza wapi uchawi? Roho zinasafiri. Hakuna kitu kinasafiri duniani kama roho. Hata kama mtu aende kuishi Ulaya, spirit transfers, roho waga zinasafiri, roho zinatembea. Hata kama aende kuishi Denmark, roho itamfuata huko. Ndio maana kuna watu wamesoma daktari lakini leo ni waganga wa kienyeji. Wanavaa mekundu, wabaya, wabaya wako wabaya.
Wabaya.
Kama jinga. Bwana sifiwe.
Amina.
Na nimesoma mpaka degree. Ndio inachekesha. Ukiangalia nimekuwa ganga la kienyeji lakini nilisoma. Ukiangalia kwenye historia, baba yake alimtaga jina la babu yake. Babu yake alishaua huko, anamuita jina la mtoto babu alishaua huko. Nakuja kuua. Unasikia? Hata Yakobo kabla hajabarikiwa. Unajua Yakobo kwa nini aling'ang'ania muda mrefu? Kwa sababu jina lilikuwa haliruhusu kubeba baraka. Yakobo akakutana na malaika akamshika malaika mpaka unibariki. Malaika anasema ndo baba, sikubariki, jina lako haliendani na baraka. Maana ya Yakobo mzulumati, tapeli, mwizi, muongo muongo, dalali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo. Ndio maana ukiona Yakobo, wewe tafuta kina Yakobo. Akamshika malaika mpaka malaika akamvunja paja. Lakini anaye nibariki leo, nimebahatisha, nimekuona mpaka unibariki. Malaika akasema hapana, sikubariki mpaka unibariki. Na unazidi kwenda, malaika wa Bwana anaona anacheleweshwa. Akamwambia sikiliza, unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Hapana, hilo jina haliwezi hilo baraka. Kwanza leo utaitwa Israeli. Haya, nimekubariki, nenda. Akabadilishwa jina kwanza, alafu akapewa baraka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sarai. Sarai maana mwanamke asiye na imani. Tasa asiye na imani. Kabla hajapewa mtoto, Mungu alichoanza akabadilisha jina akamuita Sara. Mama wa mataifa mengi mwenye imani. Mungu anakuja kumbariki.
Amina.
Akupe jina jipya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kile kilifanya kazi kwa Yesu? Baada ya kuteswa, baada ya kupigwa, baada ya kutemewa mate, baada ya kudharauliwa, maandiko yanasema nini?
Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno. Baada ya kumwadhimisha akamkirimia jina. Oh, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno. Alafu baada ya kumwadhimisha akamkirimia jina linalopita majina yote.
Amina.
Ili kwa jina la Yesu kila goti pigwe la vitu vilivyoko duniani na visivyo duniani, kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Jina Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo mapepo hayaondoki kwa sababu mtu ana upako tu, lakini kwa sababu kuna jina limetajwa. Majini yana taarifa, mapepo yana taarifa, kuzimu ina taarifa, anga lina taarifa, wachawi wana taarifa, maadui wana taarifa, giza lina taarifa, majeshi ya pepo wabaya yana taarifa kwamba popote utakaposikia jina Yesu, salimu amri.
Amina.
Kwa hiyo popote utakaposikia jina Yesu, kazi yao ni kusalimu amri. Hai. Jina Yesu limetajwa. Haleluya.
Amen.
Hayaogopi maombi, hawaogopi vitu vingi vingi. Jina, the name of Jesus.
Amina.
Hilo jina, hilo jina. Natamani Yesu akutengenezee jina jipya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Litakalobeba baraka zako.
Amen.
Litakalobeba neema nyingi.
Amen.
Litakalobeba nuru nyingi.
Amen.
Kuingia kwenye maombi mwambie, E Bwana, E Bwana, E Bwana, niko hapa, niko mbele zako, ninaomba E Bwana, jina linalotoka kwenye madhabahu yako ambao linabeba baraka. Bwana, mimi naitwa Faris, mimi naitwa Emmanuel, lakini Bwana naomba jina langu liwe chanzo chake ni madhabahu yako. Ninajiunganisha jina langu na madhabahu ya mbinguni. Ninajiunganisha jina langu na madhabahu ya mbingu.
Amina.
Ili chochote nitakachokiamrisha duniani kiwe kimeamriwa na mbingu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili chochote nitakachokiambia duniani kitokee kiwe kimeambiwa na mbingu kitokee. Kabla Yesu hajateswa, alikuwa hajakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo wakati wanafanya mambo, walikuwa wanaenda kukemea mapepo kama mwalimu wao anavyokemea mapepo. Walikuwa wanaenda kuamrisha kumfukuza shetani kama vile mwalimu wao anavyomfukuza shetani. Lakini wakati alipokirimiwa jina linalopita majina yote duniani na popote, ndio tukaanza kutumia jina la Yesu. Ndio tume wakawa wanaenda, wanatembea, wanakuta mtu mgonjwa amekaa, wanamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu ya kukupa, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende.
Amina.
Hatuna hela ya kukupa, lakini tuna jina la Yesu. Kwa hilo jina la Yesu simama, simama uende. Ujue kutumia jina la Yesu. Nenda kwenye biashara yako, iambie biashara. Biashara wewe mbona unakuwa kama vile ni kiwete? Mbona faida sioni? Mbona mauzo kidogo? Sina mtaji mwingine wa kuongeza. Kwa jina la Yesu simama biashara. Simama biashara. Simama biashara. Wateja waje. Simama.
Amina.
Mume wako amekuacha, nenda kwenye maombi. Mwambie mwanaume, sina pesa wala dhahabu ya kukupa. Siwezi kufanya kama machanguliwa na malaya wa mitaani. Mimi ni mke. Kwa jina la Yesu. Simama kwenye familia yako. Simama unipende. Amlisha vitu, uwe na uweza wa nguvu, uwe hodari katika uwezo wa nguvu za Mungu. Uambie mambo yatokea ambayo yalikuwa yanakataa kutokea.
Amina.
Uviambie vitu vidhihirike ambavyo vilikuwa vinakataa kudhihirika. Mwezi huu wa kutawala, tawala, tawala, tawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwezi wa kutawala, nenda utawale vitu vyako kwa jina la Yesu.
Amina.
Usikubali kuishi kizembe, usikubali kukaa kizembe.
Nimekwambia usikubali wa kudharau wala wamdharau Mungu wetu. Fanya kila njia, fanya kila namna, tengeneza kila mbinu, fanya kila mkakati. Mungu aheshimiwe kupitia wewe. Mungu aheshimiwe kupitia biashara yako. Mungu aheshimiwe kupitia kazi yako. Mungu aheshimiwe kupitia huduma yako. Mungu aheshimiwe kupitia watoto wako. Mungu aheshimiwe kupitia kazi yako. Mungu aheshimiwe kupitia injili yako. Mungu aheshimiwe kupitia maisha yako. Mungu aheshimiwe kupitia biashara yako. Fanya chochote umpe Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Nasikia uwezo wa Mungu uko hapa na Mungu Roho Mtakatifu anaenda kujidhihirisha kwa namna ya ajabu asubuhi.
Amina.
Kwa namna ya ajabu asubuhi.
Amen.
Anaenda kujidhihirisha kwa namna ya ajabu, sio kwa ya kawaida kabisa. Kabisa.
Amen.
Vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu vita vyetu sisi si vita vya damu wala si vita vya nyama. Kuna wanaopigana kwa maneno, sisi hatupigani kwa maneno.
Amen.
Kuna wanaoshindana kwa maneno, sisi hatushindani kwa maneno. Kuna wanaoshindana kwa kinywa, sisi hatushindani kwa kinywa. Kuna wanaoshindana kwa mambo ya dunia, sisi hatushindani kwa mambo ya dunia. Vita vyetu si vya damu, si vya nyama, ni katika roho. Tunateka nyara kila fikra isiyomtii Kristo ikamtii Kristo.
Amen.
Amen.
Ndio maana mara kwanza nimeanza kuambia Yesu anasema Tanzania ni ya kwetu, ipo kwenye mikono yetu. Ni swala la muda tu. Kuna wakati utaona kwa macho yako utashuhudia.
Amen.
Kuna wakati utashuhudia kwa macho yako.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo lingine, tunaenda la ngapi? La nne. Ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu kama muhimili wako. Kuna vitu ambavyo inawezekana usivipate. Kuna hatua inawezekana usipige. Changamoto ni kwamba Roho wa Mungu hayumo ndani. Ili tuzishinde hila za shetani, Roho wa Mungu ni muhimu awemo. Nimekwambia hila za shetani ni mipango kinyume na mipango yako, mikakati kinyume na mikakati yako, mawazo kinyume na mawazo yako, uhalisia kinyume na uhalisia wako. Ila tena zinaweza zikaja hila za muovu zikamata zikuaibishe tu. Unasikia? Hila za shetani zinaweza zikaja zikamweza zikuaibishe, zikuondolee tu uhalisia wako.
Kuaibisha.
Ulikuwa ni mlokole mzuri, umeokoka vizuri, unasali vizuri. Siku moja tu ukawa unapita barabarani kwenye kakichaka, binti akaogopa akapiga yowe, nabakwa. Kwa sema nani? Nani ndio tumeshakuja wananzengo. Tayari shetani ashakuharibia sifa, ashakuharibia jina. Sasa kuhitaji
Mpaka
mbakaji. Na kweli maskini ulikuwa hata hauna nini? Huna mpango, kumbe ulipita kwenye kale kakichaka tu usiku. Binti naye anatembea mule ukakoa. Akasema mama! Hauna bahati mpaka hapo. Hila za shetani ni kinyume na mambo yako. Kuna kijana mmoja, rafiki yangu mmoja aliwahi kuja hapa, anaitwa Baraka kwa Bungoma, nafikiri wengi tunamfahamu. Siku moja anaenda kwa Bukoba. Akawa pale melini na mizigo yake, waga mizubazuba fulani. Amekaa pale anasubiria meli iondoke, waondoke. Mtu akasema nimeibiwa. Mwizi, mwizi jamani, mwizi. Huyu hapa. Yeye amesimama tu pale, ndio kwa watu. Huyu hapa mwizi. Alikuwa amebeba tenza rohoni za kanisa. Amebeba vitu vya kanisani. Anaenda navyo kwao, akirudi shule arudi navyo. Huyu hapa mwizi. Bandari yote ikaja kumpiga. Piga kweli kweli. Tandika hasa. Mikono iko juu, miguu iko juu, anapigwa. Na ni karibu na kituo cha polisi pale, Central. Askari bado anakuja kutatua, acha acha acha. Shida nini? Mimi kweli sijaiba. Unataka mimi? Sijaiba ukweli. Mimi nilikuwa nimesimama hapa na vitu vyangu.
Hila za shetani. Leo na mtu anamaliza kuoa. Anaoa leo, kesho anakufa. Kuna maaskari wawili fulani walikuwa wameoana. Hawana muda mrefu kwenye ndoa. Baada ya harusi tu wanatoka honeymoon. Wao wanajiendesha kwenye gari lao. Gari likagonga wakafa pale pale. Leo mtu ananunua gari leo, linapata ajali leo, linaharibika leo, linaisha leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi niliona habari moja mtandaoni. Mtu amepeleka kuosha gari kaosh. Mwosha gari yule akaamua alitesti test. Ameingia tu kulitesti barabarani, ajali. Utakuja kufanya nini? Mwosha gari atakulipa gari. Mwosha magari yule mpiga papo. Hila za shetani. Mtu mmoja kama ametunza hela chini ya godoro mamilioni. Sasa tunaabudu naye ametoka ameenda kanisani. Akasahau hita, umeme ulikuwa umekatika, akawa amechomeka hita kwenye moto. Umeme umekatika, wakaacha pale pale bila kuchomoa. Umeme ukarudi, maji yakachemka, maji yakaisha, sifuria likawa jekundu, sifuria likaungua, likapea ile meza, meza ikawaka moto, ikaenda ikaunguza sebule nzima, ikaingia chumbani, ikafika kwenye ile godoro ambalo chini yake kuna maburungutu, ikaliunguza nusu, na yale maburungutu yakaungua nusu, zikabakia 10,000 10,000, nusu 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 nusu. Hila za shetani, hila za shetani. Lakini muwe hodari katika uwezo wa nguvu za Bwana ili muweze kuzipinga hila.
Amina.
Huwa zinakuja na hazina budi kuja, lakini sisi tuliokoka tuna uwezo wa kuzizuia hila kabla hazijaja. Tuna uwezo wa kuzipinga hila kabla hazijaja. Ndio maana walipokuwa wanatembea watoto wa Mungu kule, wanatoka wana wa Israeli wanaenda Kanani, Mungu alikuwa anaweka mbele yao, anawazungushia nguzo za moto, wingu kubwa juu. Maana hila za mwovu zinapokuja zizuiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona marais wanajilinda. Unaweza kuwa anatembea chini kwenye gari, alafu juu kuna helikopta inafanya ulinzi. Alafu ndani ya gari kuna wanajeshi makomando. Na unaona magari yanapita 10 yote ni meusi. Land Cruiser V8, Land Cruiser V8, Land Cruiser V8. Na hujui yumo kwenye gari gani. Yote ni kuzuia hila za shetani zisimfuate. Na akitoka kuhutubia amevaa bulletproof. Ndio tunaita ni diria yake kifuani. Ili wakipiga sasa zidondoke chini. Na akiwa amesimama kuna usalama wa taifa wengi. Wote wanamlinda. Kuna mwingine mnaweza mkazani ni kichaa, kumbe sio kichaa, ni usalama. Na yupo pale anaangalia angalia ulinzi. Anasikiliza stories za watu wanaongelea nini? Wanazungumza nini kuhusu rais? Yote hiyo ni kuzizuia hila. Lakini nakwambia uvae silaha za Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvae silaha za Bwana. Lakini zaidi ya kuvaa silaha za Bwana, uwe hodari katika uwezo wa nguvu zake.
Amina.
Namba 4, ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa nini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni mwalimu namba 1 au mkufunzi. Roho Mtakatifu huonyesha dira ya wanadamu wanakwenda. Ulimwenguni sisi ni wageni. Kuna vitu vinatokea duniani ambavyo hatuvijui, yani kila siku kuna kitu kipya duniani kwa sababu sisi ni wageni. Kwa hiyo mlikuwa mnaonaga wanaume na wanaume wanaoana. Lakini siku hizi kuna ndoa za wanaume na wanaume. Kwa sababu kwenye ulimwengu ni wageni, kuna vitu vilikuwa hatujui kama vipo lakini vipo. Mtu mmoja akasema usifikiri ushaona kila kitu duniani. Kuna siku utaona kitu kimoja kitakushangaza. Ulimuona yule mume wa nani yule anaitwa, amevuma sana kwenye mitandao majuzi. Alikuwa anaitwa Hamisi, I don't know. Mtu nani? Alimuua mke wake akamkatakata vipande vipande, akaweka, akanunua gunia 4 za mkaa, akachukua gunia 2, akamimina gunia, akawasha kiberiti, akamchoma mke wake kama vile anachoma mshikaki. Mke akaisha. Akamaliza akachukua majivu akaweka kwenye gunia, akafunga kwenye gari lake, akaenda shambani kwenye migomba. Akawekea mbolea nyingine akamwaga ziwani, sio mtoto. Kwa hiyo duniani bado hujaona kila kitu. Kwa Kwa sababu hii dunia sisi ni wageni. Sasa wanamtoka mmoja kadogo. Mzee mtoto anaambiwaje? Mama yako yuko wapi? Mtoto anauliza, si mlisema mama amemtuma watu tunazika nini?
Tunavyozika ndo mama.
Haya majibu tunaozika ndo mama. Yaani si unaelewa? Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu atakusaidia kujua dira, kujua uelekeo, kujua nini kwenda. Yaani Roho kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha raba shanderebo. Ah ah. Sio tu kunena kwa lugha. Lakini tunajaa Roho Mtakatifu ili tujue uelekeo. Ili tujue tufanye nini. Kuna biashara unatakiwa ufanye lakini hujafanya kwa sababu hauna nguvu za Roho Mungu. Roho Mtakatifu unajua Mungu anachokifanyaga. Mungu huwa anawajulisha wanadamu njia zake. Wewe fundisha siku moja kwambia Daudi anasema, "E Bwana unijulishe njia zako." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri ni kama Mungu akujulisha yeye njia zake kwamba mimi napitaga hapa, naenda hapa, natoka hapa, naenda hapa. Kwa ukienda kwenye biashara, unatakiwa uende hapa, baada ya hapo ufanye hii, baada ya hii ufanye hii, baada ya hii ufanye hii, baada ya hii ufanye hii. Lakini atakayekusaidia kujua, atakayesaidia kukumbuka, atakayekusaidia kupata huo ufahamu ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo kwenye vitu vya kutamani duniani, tamani sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama ni mwanafunzi unasoma, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utajua nifanye nini, nisome nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwenye historia yangu ya masomo kuna mtihani mmoja niliwahi kwenda kufanya, nimechoka sana na mtihani nauogopa sana. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Wakati naenda kusoma, unasoma, unafanya kaswali yako alafu unasikia usingizi. Unafanya kingine yako unasikia usingizi unalala, unaamka tena. Unafanya kingine yako unasikia usingizi unalala, unaamka tena. Unafanya kingine yako unasikia usingizi, unalala. Unaamka kwenye mtihani unasema Mungu sijui nitajibu nini leo, nimefanya maswali manne tu. Ukiingia kwenye mtihani unakuta yale maswali ya kwanza yote manne ni yale uliyofanya usiku. Roho Mtakatifu. Unajua watu wa dunia wanasema sasa hivi huyu mtu yupo kwenye channel ya hela. Unasikia watu wanasema hiyo. Kuingia kwenye hiyo channel, hiyo channel ya pesa sio tu unaingia. Alimpeleka pale mtu ni Roho wa Mungu, mtu aliyeokoka. Anapelekwa pale na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anamwambia fanya hiki, anakubali, anafanya. Kwa sababu itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya kutunza maagizo ya kuagiza hivi leo, atakubariki juu ya mataifa yote ya dunia. Na mataifa yote watakuita heri kwa sababu umebarikiwa na Bwana. Atakubariki uingiapo, utokapo shambani, kwa sababu umekubali kusikia sauti na kutii na ukafanya alichokuambia ufanye. Amen.
Amen.
Natamani kwenye ibada hii nguvu za Roho Mtakatifu zishuke, zimkalie kila mtu. Soma juu kwa miguu yako. Natamani kwenye ibada hii nguvu za Roho Mtakatifu zishuke, zimkalie kila mtu. Nguvu za Roho wa Bwana, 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 nguvu za Roho wa Bwana. Moto wa Roho Mtakatifu, moto, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho wa Bwana, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto, moto wa Roho wa Bwana. Akiingia ndani yako atakujulisha njia ya kufanya kwenye biashara. Hautaona hasara kwa sababu ni njia aliyokujulisha Roho wa Bwana. Akiingia ndani yako atakujulisha nini ufanye kwenye kazi. Hautaona shida kwa sababu ni nguvu ya Mungu imekujulisha. Nguvu ya Roho wa Bwana. Mighty name of Jesus. Mashanda la busikata. Ee Bwana, nguvu yako iko hapa. Ee Bwana, uwezo wako uko hapa. Ee Bwana, neema yako iko hapa. Ee Bwana, moto wako uko hapa. Anaanza kufanya na nguvu zake za ajabu masaa haya. Anaanza kutembea na nguvu zake za ajabu masaa haya. Anaanza kuonekana na nguvu zake za ajabu masaa haya. Inua sauti yako kama uko, mwambie Bwana asante kwa sababu unanijaza nguvu zako. Asante Yesu, asante Yesu. Omba, omba. Nataka mtu aombe, na kama Huwezi kuomba, sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mashanda rabosita. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kuna nguvu inashuka hapa ambayo sio kawaida, ambayo inakwenda kumkalia kila mwenye mwili aliyeko hapa. Hii nguvu ni ya ajabu ambayo inakwenda kumkalia kila mwenye mwili aliyeko hapa, ambayo inakwenda kugeuza maisha ya kila mwenye mwili, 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 ambayo inakwenda kugeuza maisha ya kila mwenye mwili. Rebosi matraposa taya makatisa ripa pako pika tapo si mataya. Ina nguvu ya ajabu inashuka, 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 inashuka. Hiyo nguvu ya ajabu inashuka. Mashanda la bosika ripa depo kosikandaka rakatiska poko yandika sita iskaposa iskaposa katipo karabosa. Hawa wazee wanaomchukua hiyo binti kumpeleka, hawa wazee wanamchukua, hawa wazee wanamchukua kwenda kwenye mikataba ya giza, wanaompeleka kwenye uchawi, wanaompeleka, hawa wazee wanamchukua, hawa wanamchukua, kamata, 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 hawa wanamchukua, hawa wanamchukua, hao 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 hao. Kamata masaa haya. Roho wa Bwana ingia kazini. Kamata masaa haya. Kamata masaa haya. Kamata masaa haya. Kamata masaa haya. Usurutani wowote ule wa giza. Kamata masaa haya. Vita kwenye makazi yao. Kamata masaa haya. Vita kwa watoto wao. Kamata masaa haya.
Kwa jina la Yesu.
Yande sika taboka. Ripa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Raka pa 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 pa. Osimaka depositaya. Raka ta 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 ta. Hiya makendepo sikitaya. Yeyote anayemtafuta atafutwe na nguvu za Bwana. Yeyote anayemwinda awindwe na nguvu za Bwana. Yeyote anayemtafuta atafutwe masaa kama haya, majira haya. Nguvu ya Bwana inashuka. Nguvu ya Bwana inashuka. Nguvu ya Bwana inashuka. Kila roho inayowatesa. Come out, mighty name of Jesus. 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 Kila roho na kila giza, uadui wote wa kimapepo, laana zote za kila aina, uadui kwa watoto wao na uzao wao, uadui kwa biashara zao na uchumi wao, uadui kwa kazi zao na huduma zao, uadui kwenye ndoa zao. Wengine wanaloga waume zao kwa jina la Yesu. Uadui kwenye kufunika macho, uadui kwenye roho, kamata, kamata. Roho Bwana anaingia kazini masaa haya. Wewe ambaye unatamani kujaza nguvu za Bwana, weka mikono yako juu. Nguvu ya Mungu inashuka masaa haya. Touch, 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 touch. Mpaka kwenye viti hivyo, mpaka kwenye viti hivyo, mpaka kwenye ardhi yao, mpaka kwenye ardhi yao, mpaka kwenye kazi zao, mpaka kwenye huduma zao, mpaka kwenye majumba yao, mpaka nyumbani. Mikataba yote, uganga na uchawi, usurutani wote, majeshi mabaya, nguvu za kila aina. Touch, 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 touch. Roho Bwana shuka kama mvua, kama mvua, kama mvua. Nguvu inashuka kama mvua, kama radi. Rapos. Nguvu inashuka. Funika macho yako. Kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi. Radi ya damu ya Yesu. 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 Radi, radi, radi. Ya damu ya Yesu. Masaka mayas. Majilayas. Yoradi sokes. Yoradi sokes. Uamadosokes. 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 Hiyo nguvu ishuke. Hiyo nguvu ishuke. Waweza ushuke. Waweza ushuke. Juu ya kila mwenye mwili. Touch. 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 Ukisikia kuomba, fungua kinywa chako masaa. Ukisikia kuimba, anashuka na nguvu zake. Anashuka na nguvu zake. Kuzuia kila ila. Kuzuia kila ila. Kuzuia kila ila. Kupiga kila ila za shetani. Kuzuia kila mipango ya giza na kila ila za mwovu. Anashuka na nguvu. Anashuka. Yeye anashuka Masaya. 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 Wengine ni ndoa zao, yeye anashuka kwenda kuzitengeneza. Wengine ni biashara zao, anashuka kutengeneza. Wengine ni kazi zao, anashuka kurekebisha, anashuka kutengeneza, anashuka kumold, anashuka kuziumba upya. Chochote ambacho shetani amekiharibu, yeye anashuka, yeye anashuka, yeye anashuka, yeye anashuka, yeye anashuka, yeye anashuka, yeye anashuka. Rapapa sekete rikada makerebo siaka oyamande kerebo kobasika yamakerebo korobosiaka erika makarebo kirebosa orikarabosi namakatoya yamanaka sikarabosika eyeketeketekesikapa osikadekadekadekapa rikapapapapa. Hiyo roho ya giza, kila roho za giza, roho ya talaka, roho ya talaka, roho ya talaka, roho ya talaka, divorce, rejection, kukataliwa, umasikini, hiyo giza ya giza, mikataba ya moto, kila kazi ya giza, walio ya kimapepo, mikataba ya moto, nguvu za kimajini, uadui wote, ushetani wote, vinyamkele vyote vinakamatwa sasa, hiyo giza lote, maagano ya kichawi yaliyowekwa kati yao, masaka haya inakamatwa sasa, inakamatwa sasa. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano yanayowazuia, yanayowazuia, yanazuia huduma, yanazuia kazi. Hayo maagano, majira haya, maagano ya magonjwa, maagano ya magonjwa, arthritis, cancer, kisukari, kila roho, malaria, kila kazi, monkeypox, hiyo roho, kuvunjika, kuparalysis, kila mikataba, hila za shetani, kila hila, kila hila, kila hila, kamatwa sasa, kamatwa, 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 kamatwa. Fire! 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 Los! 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 Mighty name of Los, los, los. Kila roho inakamatwa masaa haya kwa jina la Yesu. Wewe pale nje omba cha simu, kila vinyamkera, kila wadui, majeshi yote ya pepo wabaya yamekamatwa, yamekamatwa, mwinue juu, yamekamatwa. Hiyo roho ya talaka, mwinue juu, mwinue juu. Achana naye, mwinue juu. Hiyo roho ya talaka, weka mikono yako juu kwa jina la Yesu. Achana na huyo, mrudishe pale alipo. Kwa Las! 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 Funika vizuri. Las! That spirit of divorce. Funika macho yako, weka mikono yako juu. Divorce. Wewe uliyekuja kuharibu ndoa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name. Hizo pete ulizovalishwa, hizo pete za kijini, hizo pete za kichawi, hizo pete za kichawi, hizo pete ulizokuvisha, hizo pete za giza, kwa jina la Yesu. Nao, nipe hiyo mikono, nipe hiyo mikono. Kwa jina la Yesu, inua mikono nipe kwa jina la Yesu. Hizo pete zinaachia. Hizo pete zinaachia. You must live and go. Weka vizuri, hakikisha anakaa vizuri. Kwa jina la Yesu. Popote pale ulipoanza kuomba, tunatamani tuombe. Ombea maisha yako, ombea huduma yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea kipawa chako.
Come on. Come on. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
Mshike, mshike.
Come out.
Funika vizuri. Funika kifua. Funika pale. Wewe uliyekamata hii ndoa sasa, 1, 2.
Aga!
Wewe uliyeshika hii ndoa.
Aga! Come out! Come out! Come out! Come out!
Wacha wanaume amshike, wacha wanaume amshike spiritual.
Come out!
Kama wanaume hawawezi, acha wanawake.
Come out! Come out! Come out!
Leta huyo mwingine huko.
Come out! Come out! Come out! Come out!
Come, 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 come. Come. Hayo maagano ya kichawi kwa jina la Yesu. 1, 2,
Pigwa! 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 Power!
Hayo maagano sasa. 1, 2, 3, ya mwisho. Kwa jina la Yesu, I set you free their hand. I set you free. I set you free. I set you free. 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 Free.